Si unaelewa? Ametoa kadi ya njano, si Mtasigwa si nani, anaenda kumpa kadi ya njano. Katoa mfukoni kabisa Arajiga hivi.
Kamtishia.
Ukishatoa kadi maana yake umpe. Baada ya kumpa sio Mtasigwa sio nani, ameenda kumpa Dickson Job. Mkoona nyinyi? Sasa utasema ni mwamuzi?
Lakini huyu
Yaani leo Wilson Huruma atakaa kuisifia Yanga. Maisha yake ameumbwa, yupo kwa ajili tu ya kuiponda Yanga. Yaani wewe utakuja kufanya reference ati mchambuzi Wilson, mimi nikakuelewa au mwananchi yeyote au mpenda mpira atakuelewa? Yaani mpaka leo nakwambia MVP Feitoto. Wewe unasema mchambuzi huyo?
Mwalimu Yanga, pengine ufikirii katika eneo la kiuchezaji ni siku ya leo hamkuwa vizuri katika baadhi ya maeneo, ndio sababu mkapoteza mchezo wa leo.
Kwa narudia tena. Sisi kopo ni bora kuliko wao.
Katika maeneo gani na mmeshindwa?
Narudia tena, sisi kopo ni bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, pia dakika 90. Tulikuwa pungufu lakini tulikuwa ni bora kuliko wao. Wao ndio walikuwa wanapoteza muda wajidondosha golikipa wao na wachezaji wao mkoona. Wao ndio muda wote wataka kucheza mpira. Sisi tuko pungufu lakini tunaelemea wao. Kwa maana yake bila Arajiga leo ungekuwa ni story yako tofauti. Na hao waamuzi nimekwambia wapo, kuna listi wapo wanapangwa mechi za Yanga kwa uwe. Leo Kamisa kwa nani?
Sasa
Sasa kupenda Yanga. Ngoja mimi goli mbili za Yanga kuweka mfukoni. Elisasi huyu hajapa Simba magoli offside pale Zanzibar. Sikiza mdogo wangu. Sisi wengine tunafahamu. Tunawaambia serikali, tunawaambia waziri wa michezo.
unataka umshtaki una,
Narudia tena, sitaki kumshtaki, nawaambia waziri wa michezo. Tunafahamu waziri wa michezo ni Simba, uongo kweli? Ndumbaro. Tunafahamu naibu waziri wa michezo Mwana FA ni Simba, uongo kweli? Tunafahamu katibu mkuu ni Simba, uongo kweli? Hao wote tunawaambia mpira huu bila Yanga kuwa imara. Hii leo ligi sana nafasi ya 6. Yanga ndio timu pekee ipo kwenye kabingwa barani Afrika. Kama waziri unaona timu inapigania uhuru inadhulumiwa, na wewe upo unakaa nini kiti chako, si uondoke? Yaani leo unaona kabisa refari kabisa unamuona na maelekezo kabisa, Arajiga na maelekezo.
lakini hivi siku za karibuni Arajiga mlikuwepo mnamuona mwamuzi bora mwalimu, na mmesema, nilikusikia mwalimu kwenye mechi ya dabi mnashinda moja dhidi ya Simba.
Sijawahi mimi. Narudia tena, nasikiza. Sikiza, sikia bana, mdogo wangu, narudia tena. Inawezekana umesahau. Mimi sio mtu ambaye napindishwa. Mimi sio kama kinyonga. Nitachokisema leo nitasema na milele, hata nikiwekewa bunduki nitasema hicho hicho. Arajiga katika mechi ya bao 5 mimi ndo wa kwanza kumlalamikia Arajiga. Alikataa penalti mbili za Yanga. Pamoja na Yanga kushinda bao 5. Au ushasahau wewe? Katika bao moja mimi nikasema Arajiga alistahili kumpa nani? Yule mtoto kadi nyekundu wangu kwa soka. Soka yuko nani ile mechi nani yule? Arajiga sio?
Huyo huyo
Arajiga astahili kucheza. Arajiga ashaye kuiumiza Yanga kule ngao jamii.
Tanga,
Sio ngao jamii, ngao jamii hao Azam Federation. Sio Tanga, Kigoma.
Kigoma.
Anampa Mukoko Tonombe kadi ambayo stahili nyekundu. Kwa mimi nishakataa waamuzi wa mchongo mchongo. Leo hii Simba atembea na mdai mfukoni kila mechi. Kaanza mechi ya Dodoma.
Naomba niulize swali.
Kumbe una mfuko. Kaanza mechi ya Dodoma, kaenda kapa penalti ya mchongo. Kaja mechi ya Prison kawa kabisa. Kaenda na mechi ya Kigoma, kaenda kuwapa matokeo.
Mwalimu
Kuna waamuzi wapo katika nchi hii ambao wameumbwa kuibeba Simba.
Mwalimu Yanga, turudi katika mchezo. Mashabiki wa Yanga walionekana kutoridhishwa na kiwango ambacho alikionyesha Bakari Nondo Mwamnyeto.
Naulize swali.
Nataka kusikia kutoka kwako
Kweli kwenye mtoto
Yaani watu hawana Yanga. Yaani beki ilivyocheza vizuri. Yaani Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukitoa Ulaya, unamjua beki wa Liverpool?
Nani?
Au nani?
Ndio level yake.
Kwa hiyo wale wanaosema Mwamnyeto anaangaliwa kwa jicho la chuki, ni kweli anaangaliwa kwa jicho la chuki?
Hawajui mpira blaza. Hawajui mpira, hawajui mpira.
kwamba kiwango cha Mwamnyeto kinafanana.
Narudia tena, hawajui mpira. National team beki ni nani?
Jobu na Baka.
Huyu ndo kaipeleka fainali Yanga kombe la shirikisho. Huyu ndo amepeleka Yanga kabingwa robo fainali. Kaipeleka Yanga group stage. Huyu amekuwa beki bora msimu uliopita Sabi Federation. Uongo kweli? Yaani kuna beki kama Mwamnyeto unamunganisha na nani? Watu ambao hawajui mpira. Kuna watu wanatazama na kuna watu wanaangalia. Sisi ambao tunaangalia tuacheni watu wa mpira. Hakuna beki kama Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwalimu
Mwalimu.
Ismail Kwenda.
Yanga, pengine huenda kwa namna yoyote matokeo leo mliyopata, mbio za ubingwa sasa mmevutwa shati na alama zinazidi kupungua.
Muulize malalamiko mnapeleka TFF au wapi?
Ndugu wangu bwana, maswali yako. Narudia tena. Yanga amecheza mechi ngapi leo? Ya 9, si ndio? Nani anaongoza ligi?
Young Africans.
Lakini Singida anacheza leo.
Haujajibu swali, haujajibu swali. Singida ana mechi ngapi?
Yanga
Singida ana mechi 9.
Ismail.
Yanga ana mechi 9.
Iweke vizuri mic.
Yanga ndio anaongoza ligi.
Weka vizuri, sogeza.
Leo ligi ikisema inasimamishwa, bingwa anakuwa nani?
Hawezi kusimamishwa mwalimu kwa sababu timu zote hazijacheza michezo.
Haujajibu swali. Duniani ishae kutokea. Mdogo wangu, duniani ishatokea. Ligi imesimama kwa ajili ya corona. Mtu ambaye mechi sawa kabingwa mwenye pointi nyingi. Uongo kweli?
Zile condition sentence type 3 ndio zinatumikaga hapa.
Uongo kweli? Kwa maana yake kusema haja kutokea, isha kutokea.
Unless
Nakwambia wote chukua mechi 9, ni nani ambaye atakuwa juu? Mwandishi, mbona sio jepesi?
Lakini baadhi ya timu hazijacheza michezo sawa na Young.
Haujajibu swali. Niambie timu gani, niambie timu gani ambayo haina mechi 9?
Uliza, mchangamkieni, uliza wewe.
Mwalimu,
Ngoja kwanza huyu ajibu, utakuja sema relax. Niambie timu gani ambayo ina mechi 9?
Jibu, jibu.
Huyu ndo mwandishi wa habari.
Jibu, usi.
Mwalimu, ligi na michezo.
Kila mtu ana mechi 9 mwalimu.
Kila mtu
Mwalimu ligi.
Ana mechi 9, zaidi ya mechi 9 kuna watu wana
tunakubaliana, si ndio? Kuna wengine wamezidi. Chukua ambaye amezidi na Yanga ambayo ina mechi 9, ni nani anaongoza ligi?
Yanga.
Kwa tafsiri haraka haraka ligi kisha leo bingwa ni nani? Sikiza mdogo wangu, lakini sisi hawa Azam waliofanya tumeyaona, si ndio? Sisi leo ndo inakuwa ni mwisho wana Yanga kulalamika. Leo ndo inakuwa mwisho kusikia sauti yangu nalalamika.
Nikajua malalamiko mnapeleka TFF.
Ambaye TFF huko brother. TFF ni sehemu padogo brother. Baraza la michezo TFF hivi kubwa.
Baraza la michezo.
Unanielewa? Yaani unajua sisi watu wengine sio watu wadogo kama unavyofikiria wewe. Malalamiko yanaanza baraza la michezo inaenda mahakama kuu.
Eh bwana.
Sio mahakama ya mwanzo. Wewe ambao unafikiria TFF, wewe mawazo yako yanakuwa ni madogo.
Mwalimu umefikiria mbali.
Kwa hiyo unamshtaki Arajiga ama bodi ya ligi.
Na narudia tena. Mimi ndo binadamu wa kwanza nililalamika kuwa Mdoe ataenda kuchezesha.